Sisi ni wanafunzi wa
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillahi, amma baad. Sisi ni wanafunzi wa Faslu Rabi, tumesimama mbele yenu ili kuwatafsiria Suratul Balad. Pole pole. Suratul Balad imeteremka Makka. Mwenyezi Mungu anaapa kwa mji mtakatifu wa Makka, mji wa kuzaliwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndipo alipokulia na akapapenda. Na pia anaapa kwa mzazi na alichokizaa, kwani kwao ndiyo jinsi inavyohifadhika kwamba mtu ameumbwa kwa mashaka na shida na tabu. Tena anabainisha kwamba mtu hudanganyika kwa kudhani kuwa uweza wake haushindiki na kwamba yeye hana mali mengi anayotumia kuridhisha matamanio yake. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazitaja neema alizomneemeshea mwanadamu na akambainishia njia za uongofu na njia za upotevu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. La uqsimu bihadha albalad, naapa kwa mji huu. Wa anta hillun bihadha albalad, na wewe ni mkaazi wa mji huu. Wa walidin wa ma walad, na mzazi na alichokizaa. Lakad khalakna linsana fi kabad, hakika tumemuumba mwanadamu kwa tabu. Ayahsabu an lan yaqdira alayhi ahad, hivi yadhania hakuna yoyote anayemweza. Yakulu, yasema, ahlaktu malan lubada, nimeangamiza mali mengi. Ayahsabu an lan yarahu ahad, hivi yadhania hakuna yoyote anayemweza. Alam naj'al lahu ainain, je, hatukumpatia macho mawili? Wa lisana wa shafatain, na ulimi na miomo miwili. Wahadainahu najdain, na tukamuongoza katika njia mbili. Falaktahamal aqaba, hakujitahidi katika njia yenye vikwazo. Wama adraka mal aqaba, na nini kitakujulisha njia yenye vikwazo? Faku rakaba, ni kumwacha mtumwa huru. Au itaamun fi yaumin dhi masghaba, au kulisha katika siku ya njaa. Yatiman dha makraba, yatima aliye jamaa yako. Au miskinan dha matraba, au maskini aliye haihoe.
Ismi Mariam Juma.